Jina naitwa Peter Lombo, mwenyeji wa Usa, kijiji cha Sangananu, ni mkaaji halisi. Nakumbuka siku ya Alhamisi saa 2:30 walikuja maaskari na mwenyekiti wa kitongoji jirani ambaye hahusiani na kitongoji na kijiji changu. Akachukua, akaniambia anahitaji vijana wangu wawili wamefanya matukio magadirisho. Nikawatoa maaskari wale wakawakamata wakawafunga mikono. Baada ya kuwafunga mikono waliwapeleka kituoni, mimi nikijua hakuna shida, ni usalama kawaida. Sasa baada ya kupelekwa, mimi kesho yake ni jana, sikuwa najua kitu chochote kinachoendelea kule. Mpaka saa 5:30 nimekuja kuchukuliwa hapa nyumbani na huyu mwenyekiti wa kitongoji cha Magadirisho bila utaratibu, kwa sababu yeye ndiye anajua alichokifanya. Baada ya kunipeleka kule, afisa usalama wa wilaya akanielezea kwamba tuende kituoni, kwamba kuna jambo linaloendelea, ili nikapate picha kamili ya hao vijana. Sasa na baada ya kwenda pale iliwekwa kikao na kituo cha polisi. Baada ya kuweka kikao wakaniuliza una utaratibu gani, historia nzima ya mtoto wako? Mimi nikamwambia mtoto wangu hana tatizo lolote kwa miaka yote alikuwa anaishi. Amemaliza chuo mwaka juzi. Kwa hiyo anafanya shughuli zangu za nyumbani. Wakanyamaza. Sasa baada ya kunyamaza, mimi nikawahoji, nikawauliza ni kitu gani kinaendelea kwa sababu naona kama mnanizunguka. Wakaniambia mzee, hakuna tatizo ila ndio hivyo tu. Nikamwambia simuniambie kama ni mtoto wangu amekufa. Wakaniambia ndio hivyo mzee, kama ulivyosema mtoto wako amekufa. Basi nyamaza pale kwa kama dakika 5, nikalia sana. Nikawaomba wanionyeshe aliko, wakasema yuko Mount Meru. Basi nikawaambia basi niacheni nitoke niende nyumbani nikatafute utaratibu wa kufanya nitakavyoweza. Wakaninyima kutoka. Wakaniambia tutakurudisha wenyewe. Basi nikasubiri kurudishwa, na kweli hawakukawia, wakanipa gari nikarudishwa nyumbani. Na nilipofika huku nyumbani sikukaa sana, nikarudi tena kituoni, nikaomba nipewe huyu mwingine aliyokuwa kule ndani. Kwa utaratibu wakaniambia unapata mzee mtoto, hakuna shida. Lakini kabla ya hapo nikamwambia nataka niende mochwari nijue yule aliyoko mochwari ana shida gani na kinachoendelea ni nini. Wakaniambia wala hutaenda mwenyewe, tutakupeleka wenyewe. Basi tuliondoka mimi na wenzangu wanne, akiwemo mdogo wangu anaitwa Lombo. Yupo nadhani hapa. Tukaenda tukashuhudia lililoko kule. Tukakuta mtoto amepigwa risasi ya kifuani na huku nyuma kumefumuka kabisa. Basi nilishia kulia pale, sikuendelea kusema na mtu, basi nilitoka. Kwa hiyo afisa usalama wa wilaya akanipoza hapo, akaniambia tusubiri tu, haya mambo tutashughulikia wote kwa pamoja, hatutakuacha. Hatua niliyochukua niliporudi kituoni, kaenda kwenye ofisi ya wilaya ya CCM, na mimi ni mhusika huko moja hapo, wakanijulisha kwamba onana na mtendaji wa kata, halafu onane na diwani. Kwenye CCM mimi ni mwenyekiti wa kata, jumuiya ya wazazi. Basi baada ya hilo tukio langu kusaidiwa na katibu wa wilaya wa jumuiya ya wazazi, akaniambia nenda, hili nitalishughulikia, na kweli amelishughulikia. Nimezungumza na wahusika wa ngazi ya juu akiwemo mwenyekiti wa wilaya jumuiya ya wazazi na DC, nimeongea naye lakini hajafika mpaka sasa hivi. Ameniomba kwamba atafika saa 11. Kwa ujumla zoezi hili ndio nalisubiri mpaka atakapofika DC ndio nitajua kuwa hatima ya mtoto wangu inatoka wapi.
Kwa kweli hili ni tukio la kwanza kutokea, halijawahi kutokea tukio lingine kama hili. Kwa hiyo hata hivyo limewacha watu katika taharuki kubwa. Hata leo tulikuwa tuwe na mkutano wa kijiji, lakini kidogo limevuruga zoezi kwa sababu ya tukio hili.
Historia ya marehemu kwenye matukio ya uhalifu, ameshawahi kuripotiwa hata siku moja kwenye ofisi yako?
Kwa kweli mimi ni mgeni kwenye kijiji hiki, lakini baada ya tukio hili nimetafuta historia ya marehemu kama aliwahi kuripotiwa au tabia yake kabla ya hapo. Kwa taarifa nilizozipata kwamba marehemu hakuwa na tukio lolote la uvunjifu wa amani kabla ya hapo. Kwa hiyo ni mtu mwema kwa maana nyingine. Kwa kweli hili ni tukio la kwanza kutokea, halijawahi kutokea tukio lingine kama hili. Kwa hiyo hata hivyo limewacha watu katika taharuki kubwa. Hata leo tulikuwa tuwe na mkutano wa kijiji, lakini kidogo limevuruga zoezi kwa sababu ya tukio hili.
Historia ya marehemu kwenye matukio ya uhalifu, ameshawahi kuripotiwa hata siku moja kwenye ofisi yako?
Kwa kweli mimi ni mgeni kwenye kijiji hiki, lakini baada ya tukio hili nimetafuta historia ya marehemu kama aliwahi kuripotiwa au tabia yake kabla ya hapo. Kwa taarifa nilizozipata kwamba marehemu hakuwa na tukio lolote la uvunjifu wa amani kabla ya hapo. Kwa hiyo ni mtu mwema kwa maana nyingine.
Kikweli labda ni kwa majina ni Joseph Mwaifa Pallangyo, ndio mwenyekiti wa kijiji chetu cha Sanganano.
Jitambulishe majina tu.
Lakini pia kwa kweli, yani hiyo taarifa kunifikia nilisikitika sana sana. Nilikuwa tu kwenye majukumu yangu ya kila siku, nikawa nimetoka nje ya kijiji. Yani hizi taarifa nilizipata baada ya kurudi kutoka mji wa Usa. Kwanza nikiwa hapo nyumbani, mke wangu alikuwa dukani, kuna mtu akampigia simu akamuuliza una taarifa fulani, akasema hapana. Sasa mimi baada ya kusikia nikamuuliza ni nini, umeelezwa? Akaniambia kuna taarifa imekuja sio nzuri. Nikamuuliza mke wangu, nani amekupigia simu? Akaniambia fulani, akanitajia jina. Sana mimi kutaka kuhakikisha nikampigia mjumbe wa kijiji, yani mjumbe wa serikali ya kijiji, kama ana taarifa, ambayo ndio huyo hapa Kimaro. Nikamuuliza una taarifa fulani, akaniambia mimi pia sina. Ndio akaniambia hebu nizihakikishe. Kweli akawa na mimi nafikiri kuna mahali alipiga simu akaeleza kwamba ni za kweli. Ile jambo nilisikitika, na kwanza maana sikuwa na taarifa yoyote ya mtu kutoka nje kuja kukamata mtu kwenye kijiji changu, maana kikawaida kama kuna mhalifu kwenye kijiji kuna ngazi zinapitiwa. Anatoka mtu kule tunapata barua au aidha kwa mtendaji au kwangu kwamba kuna mhalifu anakuja kamatwa. Tunatoa ushirikiano kuanzia kwa balozi, kama balozi hayupo mwenyekiti wa kitongoji anawajibika. Lakini cha kusikitika kwamba anatoka mtu nje kuja kumkamata mtu kwangu bila taarifa. Na ilisikitisha na hilo hasa kwamba kijana wetu ametoka ni mzima, tunamtegemea, ni nguvu kazi ya kijiji chetu, na sijawahi kusikia tatizo lake la ubakaji au chochote kibaya hadi kuchukuliwa na baadaye zikaja taarifa kwamba amekuwa marehemu. Kwa hiyo ilinisikitisha kwa kweli. Yaani hata hapa wakati mnamhoji baba yake mzazi, yani nilikuwa hapo, yani nimejisikia vibaya karibia. Yaani kuna hali fulani imenitokea kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda wananchi wangu na sitaki mwananchi wangu azurike yani kwa matatizo bila kupitia kwenye ngazi zetu kujue ni nini hasa kimemkumba.
Tunataka kidogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini.
Kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.